Tuna silaha nyingi sana. Kwa nini tunabidi tuvae silaha? Ni kwa sababu maisha ya kiroho ni maisha ya vita. Maisha ya kiroho ni maisha ya vita. Ukubali ukatae, maisha ya kiroho ni maisha ya vita. Maandiko yanasema kila mtu ana wakati wake wa vita. Kitabu cha Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza, maandiko yanasema tena kila mtu ana wakati wake wa vita. Kukiwa ni wakati wa amani, mshukuru Mungu, lakini jiandae ukijua kuna wakati wa vita utakuja. Ayubu saa moja anasema tena kila mtu ana wakati wake wa vita. Kukiwa ni amani, nitabalale, mwambie Bwana asante. Lakini maandiko anasema kila mtu ana wakati wake wa vita. Get prepared. Get prepared. Kila mtu ana wakati wake wa vita. Saa usiyoijua majeshi ya adui yatainuka juu yako. Kwa nini ni saa ya vita? Biblia inasema kwenye maisha kuna nyakati za vita. Mhubiri 3:8. Mhubiri 3:8. Kuna wakati wa amani, kuna wakati wa vita. Go know it. Kwamba vita itakuja kwenye maisha ya kiroho, vita lazima ipo. Pigana vita vizuri. Jiandae, vaa silaha wakati wote. Vaa silaha wakati wote. Maandiko yanasema pata kuzipinga kusimama siku ya uovu. Kuna kitu kinaitwa the day of evil. Siku ya uovu uweze kusimama na kushinda. Kuna saa inafika ambao ungetamani upate msaada, unashangaa you are alone. You are alone. Unapiga simu kwa fulani apokei, ama angekuombea. You are alone. Kila mwanadamu ana siku yake ya vita. Kwa unahitaji kujua kwamba nashindana kwenye haya maisha na na vita kwenye maisha yangu ya kiroho. Kwa lazima nishinde. Kwa jiandae kushinda. Kwa sababu ukijiandaa kama Mkristo, maandiko yanasema Mungu ameisha kuhakikishia ushindi. Maandiko yanasema nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa tayari ukiwa ndani ya Yesu una uhakika wa ushindi. Anasema nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu wala mamlaka za giza hazitalishinda. Wewe ndiwe kanisa la Kristo. Ukiamua kusema kama askari, milango ya kuzimu haiwezi kukushinda. Vinyamkera havikushindi, vimbwanga havikushindi, mapepo hayakushindi, wachawi hata kiroga usiku na mchana hawezi kukushinda. Imeandikwa, nitalijenga kanisa wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya.
Jibu maombi, amejibu kwa wakati. Amejibu maombi. Hey. Ah. Jamani Yesu wangu, oh, amejibu maombi, amejibu kwa.